Nianze na kusoma maandiko Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Mstari wa pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Lakini usiishie kulihubiri neno, pia karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, maandiko anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Nikusalimu kwa jina la Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyeturehemu na kutuokoa kwa wingi wa rehema na wingi wa neema yake. Nimekuja tena nifafanue, na ningetamani yeyote yule kabla hujanitukana ungesikiliza kwanza ninayofafanua, japo hata kwa dakika 2-3 hivi ungesikiliza, ungeelewa naongea nini. Nimekuja tena nifafanue. Niliongea wiki kama moja mbili zilizopita hivi, niliongea clip ambayo ilikuwa ina title ya kwamba wahubiri wamechangia kuharibika au kufa au hii hali inayoendelea sasa kwenye kanisa. Wahubiri ambao kwa namna moja au nyingine wanaitwa ni wahubiri wakubwa wamechangia. Kwanza, wengi ambao mmekuja na kutukana, mmenitukana kwamba wewe kijana unatafuta laana. Kwanza moja, mimi mnielewe, mimi sikusema wanachohubiri ni cha uongo au ni cha kishetani, sikusema. Jambo la pili, mimi sikuwa nashindana na hao wahubiri au na waataki, hapana. Wala sikusema wao hawahubiri neno la Mungu, hapana. Mimi nilisoma tu maandiko kujaribu kuwakumbusha wajibu wao umeenda hadi wapi. Ifahamike kwamba sio wengi mmekuja, unajua wewe kijana umekuja juzi juzi tu, kazi yako haifikia tarobo. Mimi kwanza ieleweke, mimi nafahamu kazi yangu ni ndogo, ndio swala la ni kazi niliyofanya iendani na wao, hilo nafahamu na sina shida, ila nachojua yale niliyoongea ni sahihi, ni sahihi, pamoja na kwamba kazi yangu ni ndogo. Unajua, hata kama mtu akiwa ni mtoto mdogo, ila mbele amemuona simba, we mtu mzima hujamuona, yule mtoto mdogo anaweza akakwambia mbele kuna simba, na usidharau kauli yake kwa sababu tu aliyekwambia ni mtoto mdogo. Hapana. Sasa mimi najua kweli kwamba mimi sina kazi za kuwazidi hao, nafahamu, lakini maisha wanayoishi sio maisha ya mhubiri. Yaani hilo mnitukane matusi kwa namna yoyote. Nafahamu kwamba ni kweli nina kazi chache, nafahamu kwamba ni kweli naweza nikawa na mambo ya kujifunza kwenye maisha yao, lakini pamoja na hayo jambo ninaloliongea ni sahihi. Narudia tena kusema yale niliyoyasema kwenye ile clip kwamba tulipofika sasa, uovu unakuwa unaendelea, kanisa linaharibiwa, Upentekoste unaharibika. Wako watu kama akina Kiboko ya Wachawi, akina Kuhani Musa, akina Mwamposa, wanayapindua maandiko hadharani, wanayageuza maandiko hadharani, lakini wahubiri wanaoitwa wahubiri wa neno la Mungu hawatoki waziwazi kwenda kuitetea Biblia na kwenda kutetea neno la Mungu waziwazi. Niliongea kwenye ile klipu kwamba Mwimbatenzi anasema mteteeni Yesu, vita ni vikali, silaha ya Injili twaeni daima. Ni kweli kesheni mkiomba, lakini silaha ya Injili twaeni daima. Kazi ya hii silaha ya Injili, maandiko katika Waefeso anaelezea kwamba tunao upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kazi yake ni kupingana na namna zote za mwovu Ibilisi ambaye anakuwa na malengo ya kuja kuliharibu kanisa katika siku hizi za mwisho. Ndio maana hapo ukisoma katika Timotheo wa pili sura 4 anaposema lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Alafu anasema karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mstari wa 3 anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata njia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Hapa tulipofika sasa, huwezi ukasema wewe unahubiri Injili wakati kuna watu kule akina kiboko ya wachawi na wao wanajiita wanahubiri Injili. Lazima tufike mahali tukubali kujitofautisha. Wewe kama mhubiri lazima ufike mahali uwe una msimamo wa wazi wa kusema fulani, wewe ni muhuni, ni tapeli. Mhubiri lazima uwe una msimamo wa wazi, sio tu wa kutangaza kanisani kwako. Kwa sababu kama tufanye mhubiri kama wewe Askofu Magembe, wewe haujulikani tu kanisani kwako. Wewe kuna watu wengi mitandaoni wanakufuatia, wale lazima uwawekee mtazamo na msimamo, kuambia yule fulani ni muhuni kwa kumtaja jina. Paulo hapa, ukiendelea Paulo hapa katika hii Timotheo wa pili 4 mstari wa 14 anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Hapa Timotheo kusema tu watu wengi, alitaja jina Iskanda, alitaja jina Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Maidia, kuonya, kukemea au kukaripia au kulinda kundi lako ili lisiathirike, haihitaji kufumbafumba kwamba uwafumbe watu wasijue hata unamzungumzia nani. Hapana, inahitaji kusema waziwazi. Japo kwa sasa wahubiri mnachosema ni kwamba ukiongea hivyo wewe huna hekima. Mimi nimewakubali, mimi kweli ni mdogo sana kwa Magembe, sifikii hata robo yake. Hiyo sina shida wala sina ubishi nayo. Ila tu jambo moja nalolijua, kitendo cha wahubiri kuto kuongea wazi wazi, wapotoshaji wa neno la Mungu, hapo hawailindi imani, wanaiharibu imani. Wanasema kwamba dunia haiharibiwi na waovu, dunia inaharibiwa na watu wema ambao wanajua kitu fulani ni uovu, ila wananyamaza kimya. Dunia inaharibiwa na wahubiri wazuri wenye kulijua neno, ila wanawaona watu wanaolipotosha neno, wanashindwa kunyosha mapito ya Bwana na kusema wewe unapotosha neno, usiichezee Biblia. Mimi nakwambia mpaka leo hii tumekuja kuikuta Biblia, tumekuja kukuta wokovu. Askofu Magembe mwenyewe anasema kwamba wokovu uliokuwa unahubiriwa enzi anaokoka ungekuwa kama huwa leo asingeokoka. Why? Kwa sababu mpaka tumekuja kukuta wokovu, kuna watu walikubali kusimama kwenye misimamo ya kufa na kupona. Kuna watu akina Yesu, unakuta wanafunzi wanamfuata Yesu, anaweka tena msimamo, na ninyi mliobaki mwataka kuniacha. Why? Kwa sababu Yesu alikuwa anatafuta kulea wanafunzi wenye picha na wenye sura ya kile anachokihubiri. Alikuwa atafuti kulea kila mwanafunzi. Nowadays tuko na priority kwamba tunahitaji wawe kwa watu wengi kanisani. It's good, tunahitaji kweli watu wengi waokoke. Lakini hao watu waliokoka wana grade gani? Wana kiwango gani? Wana wokovu gani? Propaganda iliyoko sasa ni kama ukishakuwa una watu wengi kanisani ndio umeokoa wengi. Hapana. Hapana. Niwajulishe, kuwa na watu wengi kanisani sio ndio umeokoa wengi. Unaweza ukawa na watu wengi kanisani uliowageuza mafarisayo. Kuokoa wengi ni kuwabadili wengi kutoka kwenye maisha ya uovu kuja kwenye maisha ya wema, kutoka kwenye maisha yenye makusudio, yenye nia za uovu, yaliyojaa uovu, yaliyojaa malengo maovu, yaliyojaa mawazo ya kwenda kuzini, kwenda kuangalia picha za uchi, kwenda kufanya hiki, kuja kwenye maisha yaliyojaa makusudio ya kufanya mema, yaliyojaa makusudio ya kwenda kugusa, kubariki maisha ya watu. Huko ndio kuokoa wengi. Lakini njoo leo makanisani, tuangalie watu waliojaa makanisani. Tunaona watu wamejaa kwenye makanisa, lakini wamejaa watu wa aina gani? Napenda mfahamu sana, hata hicho mnachoita kazi kubwa, aidha katika injili au katika huduma, kazi kubwa ni kubadili watu na kuwaleta kwenye picha ambayo Kristo alikuwa anataka, ambayo hiyo picha hautawaleta tu kwa sababu ni wengi. No, utatakiwa uweke standard. Sasa wengi mmenitukana, wengi mmesema unajua wewe kakijana si kikwenda kirudi. Mimi napenda niwaambie, mimi ninao ufahamu wa wazi kabisa, nafahamu naongea nini. Jambo la pili, mimi naheshimu kazi ya kila mtu, naheshimu kazi, naheshimu taabu yake, naheshimu thawabu yake. Ila pamoja na kuheshimu kazi, kuheshimu taabu, kuheshimu thawabu, mahali ambapo pana uhalisia hatuwezi kuukwepa uhalisia. Kwa hiyo ifahamike kwamba mimi siwezi nikaukwepa uhalisia kwa sababu ya matusi yenu. Wengi mmetukana, lakini fahamuni neno hili. Miaka kama miwili mitatu iliyopita, Mchungaji Mbarikiwa aliwahi kwenda pale kwa Askofu Magembe, akamshauri kuhusiana na programu ya uamsho wa TAG walionayo. Huo ushauri hakufanyia kazi. Baada ya miezi kadhaa, Mchungaji Mbarikiwa, nadhani kama mwaka mmoja hivi, kwa kama 2020 ile hivi, baada kama mwaka mmoja aliamua uchukue ule ushauri akauweka mtandaoni. Wengi sana walitukana, bwana wewe mchungaji, unajua yani tatizo yenu nyie ni wivu, vihuduma vyenu ni vidogo. Wapendwa, muwe mnafahamu kwamba kuwa na huduma kubwa sio kuwa na watu wengi. Huduma kubwa ni kile unachokiongoza, kile unachokihubiri kinazaa nini katika mwili wa Kristo. Haya, tuachane na hayo. Wengi wakaja wakatukana, wakaongeongea mengi, lakini baada ya hapo kama mwaka mmoja mbele, yeye mwenyewe Askofu Magembe akawa anahubiri, akaanza kuwa anasema yeye mwenyewe kwamba kanisa limeshakufa, hadi maaskofu akina nani imeshakufa. Ni maneno ambayo sisi leo tukiongea tunaonekana kwamba si tunatukana au tuna criticize au tunamkosoa, ila akiongea mwenyewe ni sawa, it's fine, hakuna shida. Mimi napenda mfahamu kwamba mimi ni mdogo sana, ni mdogo sana, ila haya ninayoongea pia yana ukweli, yana ukweli. Ile clip yangu ina ukweli, haya ninayoongea yana ukweli, yana ukweli, hata kama anaweza akawa anachukuliwa ni wivu tu, hapana, yana ukweli. Pamoja na udogo wangu, ninapokuwa nasema hiki ninachokifanya na kwenda mbele tutapotea kubaya, na mimi nawafahamisha tu wahubiri, nawafahamisha tu wahubiri, nitakuja nitoe clip nyingine kwamba asilimia kubwa ya waumini wanatoka kwenye makanisa ya wahubiri kwenda kwenye makanisa ya kinabii kwa sababu hawajashiba chakula kwenye hayo makanisa. Ni klipu ngumu, najua mtanitukana mtukanavyo, ila nitawaambia ukweli, nitawaambia tu ukweli, kwa sababu sisi tuna kanisa ambalo huwezi ukakuta mtu anaenda kwa nabii, huwezi ukakuta mtu anaenda eti kwa Mwamposa, ameenda kwenye mkesha wa mafuta. Wahubiri wengi mnatumia nguvu kubwa kutaka watu wasiende kwenye mikesha kina Mwamposa, lakini kwa nini bado wanaenda? Moja, hawajashiba chakula au hawajakutana na Mungu waliyetegemea wakutane naye kwenye hizo ibada. Sasa ni kweli kwamba huenda hata Mungu tuliye naye wenyewe hafanyi ile miujiza mikubwa, but still katika kuto kufanya miujiza mikubwa tunao uelewa sahihi wa Mungu ni nini. Ni vitu ambavyo wahubiri mngepambania sana kuvifundisha makanisani mwenu, lakini hampambanii kufundisha hivyo, hampambanii kufafanua neno la Mungu na uhubiri nini. Mnaishia tu kutuona kama sisi tunaongea Ni kama wachonganishi, ila mwe mnafahamu mimi nina nia njema, wala si nia mbaya, sina nia kupambana na mtu. Mimi ninachojua ni kwamba kama watu wa kumfuatia Magembe watamfuatilia. I'm not here after kick. Mimi siko baadaye kutafuta kiki hapa. Nafahamu kila neno ninaloongea litatoka hukumu kwake. Ninayo dhamira njema toka ndani ya moyo wangu ambayo nia yake ni kuwasaidia hata watu, kwa sababu mwisho yote nyewe wenyewe mnaomtetea Askofu Magembe hamjui tu kwa kadri uovu unavyokuwa na airtime kubwa kwenye mitandao na wahubiri wao ni kama washughuliki nao. Na waambieni, mkubali au mkatae, mtageuka tu kuelekea uovu ulihitaji wenye haki. Ndio maana nasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maanake kazi yetu ni kumulika mahali penye uovu pajulikane, ule ni uovu, hautakiwi kuvumiliwa. But kwa kuwa mmeamua kutuchukulia vibaya, sawa, tuache iwe hivyo. Sheikh kusema neema Kristo Yesu pamoja nawe. Kama umenielewa, basi Kristo azidi kukubariki. Wakati mwingine ambao Bwana atanipa neema nije kusema maneno mengine ya tumaini la milele la Kristo Yesu aliye hai, nitakuja kuyasema hapa. Amen.